Harmonize alikuwa na uhitaji wa kupata comment 10,000 aweze kuachia ngoma yake #Bakhresa. Mafans wakawa sio wachoyo, sio wachoyo kabisa, wakambless Harmonize na comment 10,000. Zimeshatimia comment 10,000 kutoka kwa page ya Instagram ya Harmonize baada ya kuposti hiyo klipu ya ngoma yake ya #Bakhresa wakati ikiwa inaanza. 10K tayari ameshazipata, yani amepata almost comment ni zaidi ya comment 10,000, kwa sababu mara ya mwisho nilivyoingia kwenye Instagram page yake alikuwa na comment 10,000 kamili, lakini sasa hivi ukiingia kwenye Instagram page yake utakuta anakimbilia comment 11,000, almost comment 10,634, 30 na ngapi huko. Kadri ambavyo dakika zinasogea, masaa yanasogea, basi ndivyo ambavyo na yeye pia anazidi kupata comments nyingi. Ameonyesha ushawishi wa hali ya juu, ukiachilia mbali kuwa na like 146,038, ikionyesha kabisa sio mafans wote wanaopenda kucomment, wengine wanapenda tu kulike then wanapita hivi. Of course hata wewe ambao unanisikiliza yamkini umeiona hiyo post, umeingia lakini huja comment, umeishia kulike tu kama ilivyo hata na mimi nimelike lakini sijaweza kudondosha comment yangu. Pia tukaona Young Skulls pia akacomment, watu kibao kibao akacomment jembe ni jambe. Watu wengi sana wameweza kucomment, kina Brianna TZ, watu kibao wamecomment, lakini mimi targeted story yangu na ambacho nimekizungumzia ni nguvu ya ushawishi ambayo kila siku inazidi kukua kwa Harmonize kutoka kwa mafans, yani anazidi kutengeneza fan base. Unajua moja kati ya kitu ambacho kwa msanii kikitokea tunajua huyo ameshuka na huyo hatotembea, hatofanya kitu chochote, ni pale ambapo msanii atakuwa anaposti kitu alafu tunaona fan base mbona kama inapoa, mbona kama ina cool. For example, ndani ya masaa 3 ameshafikisha hizo comment 10,000 alizokuwa anazihitaji, kwa sababu hajaomba. Yeye amesema tu kwamba Bakhresa 10K comment only, alafu anadondosha Bakhresa, na ni kweli tayari watu wamecomment ni zaidi ya comment 10,634 na watu mbalimbali wamecomment, achilia mbali marafiki wale tunawajua ambao wana utimu, no, watu wengine pia wamecomment, ikiwa ina masaa 3 tayari ameshatimiza. Anasema Konde Boy call me number 1 na ni #Bakhresa ndicho kitu ambacho anataka atubless. Hatujajua kweli atatubless leo kwa sababu tunamjua Harmonize huwa ana mambo yake mengi fulani hivi, lakini tunajua kabisa kwamba atafanya kile ambacho yeye alikuwa anakitaka na dhamira yake. Sasa tutoke kidogo kwa Harmonize, tuvuke mipaka sasa. Tunaingia kwenye lebo ya WCB, tunamtazama, tunatembea mpaka kwa Diamond Platnumz. Sasa tukienda kwa Diamond Platnumz tunajifunza vitu vingi. Kwanza kabisa tunajifunza ya kwamba Diamond sasa hivi mjini, yani watu wamemganda. Unajua unaweza kufanya kitu kikaleta story mpaka wakajiuliza why this all. Sasa ndicho ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz watu wengi wamemjia juu kwenye ile ngoma yake ya #Nawaza, imekuwa ni ya moto na imekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na skendo kubwa ni ya Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael. Habari hizi bwana zimeenea sana. Skendo kubwa ya Rayvanny na Lulu Michael yaibuliwa na EP ama extended playlist ya Diamond Platnumz katika hashtag ule ngoma ya #Nawaza. EP mpya hii ya Diamond bwana, First of All, aliiachia usiku wa kuamkia leo, imeibua skendo ya kuwepo na mahusiano kati ya Rayvanny na Elizabeth Michael ambaye ni mke wa Majizo, na kuacha maswali mengi sana. Maana amesema anawaza Vanny na Elizabeth clip zao zikivuja ndoa itaimarika eti au ndo wataivunja. Unaona ni mistari iliyomo na yenye skendo. Wimbo unaitwa #Nawaza kutoka katika extended playlist ya Diamond Platnumz. Yani first of all, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini katika huo muda mchache na mimi nahakikisha kwamba nakusogezea zile story ambazo ziko hot na zinafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha muhimu, endelea kutufuatilia kupitia page zetu za kijamii, lakini pia kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification. Bye bye.